Msemaji wa Wekundu wa Msimbazi ameomba msamaha kwa uongozi wa Yanga, lakini pia ameongea na Skudu Live ya kwamba amekosea kwa kile ambacho alikizungumza siku ya juzi kuhusiana na mchezaji wenu. Hii vipi imekaje?
Jambo la kwanza, kuna usemi unasema, wahenga wenyewe walisema kwamba ili uonekane ni mtu mzima au mtu wa busara, lazima pale unapoona umetenda kosa kumtendea mtu, haijalishi ni mkubwa kwako au mdogo. Ndio maana nasema mtu mzima uchutama. Kwa hiyo lazima ujishushe unapoona umefanya kosa. Huo ni busara na hekima sana katika maisha ya kibinadamu. Lakini vile vile Ahmed Ally kwanza aliukosea mpira wenyewe wa Tanzania, na alikosea wanasoka wote kiujumla, na alimtusi sana mchezaji wetu mpya Skudu Makudubela. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la kuona amefanya kosa na akataka radhi ni jambo la heri kwake. Kwanza nimpongeze kwa hilo. Yeah.
Ilikuwaje mpaka Ahmed akawasiliana na uongozi lakini pia akapata nafasi ya kuzungumza na Skudu?
Unajua Ahmed Ally, tuseme kuna kitu kimoja kama sisi tunavyotengeneza uhasama baina ya watu na watu, kama bifu la Diamond na Alikiba au Diamond na Harmonize, lakini sometimes kwamba wao wenyewe kumbe huwa wanakutana na kupiga story na maisha yanaendelea. Ndio sasa ilivyo katika mpira wetu wa Simba na Yanga. Kwa wachezaji mpaka viongozi. Sisi huku tunaweza kusema Mo na GSM hawaelewani, kumbe wao wafanya biashara wakubwa wanakopeshana, wanapeana michongo. Unajua hata kwa wachezaji wanaweza kusema mchezaji labda Boko hawaelewani na Mayele, kumbe wanakutana sehemu wanakaa, story inakuwa moja. Ndio sasa na Ahmed Ally na Ally Kamwe ni watu ambao ni mabest player. Namba ya simu ya Ahmed Ally Ally Kamwe anayo, namba ya Ally Kamwe Ahmed Ally anayo. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanawasiliana na wana undugu wa karibu sana. Ikumbuke kwamba hao wametoka sehemu moja kufanya kazi. Kwa hiyo alipoona amekosea, yeye alichukua fursa hiyo kwamba akampigia simu Ally Kamwe na kusema, bwana, nimekupigia simu ndugu yangu kuwataka radhi uongozi wa mzima wa Yanga na mchezaji mwenyewe ndo Ahmed Ally. Na Ally Kamwe akamwambia, bwana sikiliza, mimi nimekuelewa, lakini pia ilitakiwa kwanza umuombe umtake radhi mchezaji mwenyewe Makudubela. Kwa hiyo cha kwanza mimi sawa nataka kukubalia, lakini je, mchezaji mwenyewe amelipokeaje? Kwa sababu utani ulioleta ni moja kwa moja umemlenga mtu fulani, namna siyojua kwamba wewe umemlenga mchezaji wetu. Kwa hiyo mtake radhi. Basi alichofanya akampatia namba ya mchezaji wetu, akampigia simu, kamtaka radhi na kamsamehe kilo safi, na mengine yanaendelea. Yeah.
Eti Skudu nataka bwana, eti baba mi nataka bwana.
Jambo la kwanza kwamba huyu jamaa alivyozungumza hii kauli, mimi nimeona kama mpuuzi mmoja tu, kwa sababu haiwezekani unakuja kumtukana mwanaume mwenzako. Hata leo kuna utani ujue, kweli ni Simba na Yanga watani, lakini unajua uangalie utani. Mimi leo siwezi ukamwambia mwanaume mwenzako eti anataka bwana afu mbele ya waandishi wa habari, yani kitu ambacho alimdhalilisha sana. Umeelewa? Kwanza alimfedhehesha, yani hata mimi kwanza nikawa naisikia nijisikia baridi fulani, na haki ya Mungu kama ingekuwa na ukaribu nayo bwana ningemweka hata makofi. Umeelewa?
Ahmed Ally
Ya Ahmed Ally kwa sababu kauli moja ambayo niliona kama ya kishamba afu sio ya kimpira na sio ya kimichezo. Yaani anatutoa nje ya reli kwa maana nyingine. Lakini wajinga wajinga tuseme kwa upande wake kwa baadhi walifurahi hili swala. Lakini niona mashabiki wengi hata wa Simba walikasirika sana ile kauli yake. Kwamba sio kauli ya kiungwana, na ikumbuke kwamba Ally Kamwe kuna kipindi aliongea akaita utani tu kidogo wa kumtania kocha wao ule mwenye majinsi makubwa. Lakini watu wakasema bwana ulichofanya sicho, unajua binadamu kuna kosea. Basi jamaa akaona sio mbaya, akampigia simu mwenyewe kocha akamtaka radhi na akatokea hadharani akaomba radhi kwa Watanzania wote. Kwa na mengine akaendelea. Sasa leo hii na mwenzake alimsema vibaya kwamba anaongea mbovu, unatoka nje ya mpira unamtania mtu hovyo, utani wa hovyo, na yeye kafanya tena vile vile. Kwa na mimi nilimuona kama anatuletea mambo sio katika mpira wetu. Kwa hiyo jambo alichofanya cha kuomba radhi, kutaka radhi, kwa nimeona jambo la heri. Ila kitu kimoja tu nimshauri Ahmed Ally, inabidi atoke hadharani pia atamke kwa umma, bwana mimi naomba radhi kwa mashabiki na wanachama, kwa wadau wa mpira. Isishie tu kwa mchezaji mwenyewe na kwa viongozi wa Yanga. Takiwa atoke hadharani pia aombe radhi kwa umma yani.
Lakini kama ulivyosikia alichokiongea Ahmed Ally siku zile, alichokisema ni kwamba hakumtaja Jina kama ambavyo alifanya Ally Kamwe, sababu Ally Kamwe yeye alitaja kabisa kama Mgunda na andazi bora nini, mashabiki wakasema andazi, lakini Ahmed Ally yeye amesema tu kuna mchezaji, yeye amekuja huku anaimba tu baba mimi nataka bwana, hakumtaja jina. Kosa lake ni lipi Ahmed Ally?
Hebu nisikilize kwanza kitu kimoja. Unajua sisi wa Tanzania, nisikilize, sisi wa Tanzania tuna akili timamu na uelewa, na ndio maana hata sasa hivi ukichukua hiki clip kile ambacho ulizungumza Ahmed Ally, msikilizishe mtoto anamaanisha nini?
Wanakuambia wananchi mmejishuku.
Lazima atakwambia moja kwa moja huyu anamaanisha mchezaji fulani. Umeelewa? Kwa sababu ndo mtu ambaye mapiano ametoka South Africa na mapiano yana trend sana South Africa. Na yule mchezaji Makudubela katoka South Africa, na alipokuja utambulisho wake pia umehusika na hiyo nyimbo ya mapiano. Kwa hiyo hicho kitu kwanza hata mwenyewe hapo ukiwanisha utajua moja kwa moja kwamba amemlenga mtu fulani. Na kitu kingine, kwa nini aongee mbele za watu, mbele ya kamera kwamba vile anajimwambafai kabisa, ile anajiona kama yeye ninja, unajua? Kwa hiyo vitu vingine vinatia sana. Mimi siku nilikasirika sana kuona kwamba huyu jamaa anakosea. Yaani kweli ndo wanamsifia msomi, msomi anaongea kwa maarifa, kuongea maarifa ndo hivi. It's not fair, hawezi akaongea hivi kuhusu mpira wetu. Alafu na mchezaji wetu kwanza tutamchukuliaje?
Kwa mkajishuku mkaona mchezaji wetu ndo anasemwa.
Sio tukajishuku, ni ile moja kwa moja. Yaani hata ukimuuliza nani lazima tu kwamba moja kwa moja, sio kujishuku. Umeelewa? Sasa kama ingekuwa hii kesi inaweza ikaenda mahakamani, kudadi kuna mwekea wakili afu aruke hicho kipande kama kweli aseme wanajishuku. Weka ndani kwanza jela miaka 30.
Kwa hiyo awekwe ndani miaka 30 kwa sababu ya Skudu.
Tia ndani mung'anda mahakamani jela miaka 30. Ila kwa sababu hii tuna mpira wetu unaendeshwa kwa hekima kidogo, na mpira wetu unaisha kimpira. Yaani makosa ya kimichezo yanaisha kimichezo. Hatuwezi tukashupapalia tukaenda mbali zaidi. Kwa hiyo alichofanya Ahmed Ally kuomba radhi, kumtaka radhi mchezaji, kuomba radhi kwa uongozi wa Yanga, jambo la heri. Lakini narudia tena, atoke hadharani, aombe radhi kwa wanasoka wote kiujumla, na sisi mashabiki leo roho yetu pia ikwatu, atuombe radhi kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza sisi kukaa tension na kupanic katika vitu kama hizi. Yeah.
Kwa iliwatoa mchezoni baada ya kusikia mchezaji wenu anataka bwana.
Yeah, lazima ikutoe mchezoni. Haiwezekani. Kwani ile issue ya Mgunda na Ally Kamwe ilikuwaje? Watu wengi
Wale ni waume kama mchezaji, kwani anataka bwana kweli?
sasa sikiliza. Sasa kwa nini wao walipaniki ile issue ya Mgunda? Kwani kweli ndo Mgunda atakuwa andazi au ndo atakuwa hana thamani? Au kwani waliitwa hao mashabiki au viongozi? Mbona mwenyewe mtu aliyehusika alijua watu wa utani wa Simba na Yanga, mbona watu washupapalia? Kwa hiyo Ally Kamwe kwamba sio mengi basi fresh akatoka akampigia simu na kumpigia magoti mwingine akaendelea. Sasa kwa nini yeye mara kwanza alikuwa mbishi na kwa nini arudie makosa yale yale na kuongea vitu ambavyo sio kimpira? Umeelewa? Na ndio maana nasema atoke hadharani yeye mwenyewe pia Ahmed Ally atuombe radhi na sisi mashabiki. Yaani kivyovyote hata mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kabisa achongea sio sawa. Na kitu kingine, wewe si mtu unaaminiwa na klabu, uwe msemaji wao unaongea vitu kama hivi vya hovyo, haiwezekani.
Si utani wa jadi.
Hakuna utani wa jadi, utani wa jadi Utani wa jadi hatanie, wewe mbona viingilio mmeweka vikubwa, sisi simple, hamjajaza, sisi tutajaza hivi na hivi, mnaleta wasanii uchwala, sisi tutaleta wasanii wakubwa hivi na hivi.
Simba na Yanga si utani kutaniana kabisa. Kumbe mleta sana.
Umeelewa? Au kama tulimcheza vibaya, amecheza hovyo, tunajua. Sio unamlenga mtu moja kwa moja afu unajua hata katika kanuni za Mungu zenyewe yani haiwezekani mtu yani kwanza mimi kwanza kuniambia mimi nataka bwana, kwanza kunikosea heshima. Mimi mwanaume, yani heri hayo maneno angezungumza kwa mchezaji wa kike labda wa Yanga Queen kule kwamba bwana kuna mchezaji wa kike amekuja kule anakuja naimba ataka bwana. Tunajua kwamba mwanamke lazima awe na bwana, ila mwanaume mwenzako, na hata kama hakumlenga yeye Skudu Makudubela, umesikia hiyo pointi? Hata kama hakumlenga Skudu Makudubela, utasemaje kwamba kuna wachezaji wamekuja wanataka bwana wafu wanaume? Kwaone kama atukosea sisi hata, yani kwanza ukiacha kwamba anamkosea Skudu Makudubela, kwanza anatukosea hata sisi mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira wa Yanga African Sport Club. Kwa nini anaongea kauli kama hizi kwamba kuna mchezaji wamekuja wanataka bwana, kwamba anaona wachezaji wote si anaona mashoga au anaona mapunga sese? Haiwezekani kuongea kauli kama hizi za kimpira. Yaani kwamba kwa hiyo tumesajili hata kama hajamlenga mchezaji yule Makudubela, Na hata kama hajatulenga sisi Yanga, akailenga timu gani? Mtibwa. Kwa hiyo kule kuna mashoga. Kwa hiyo sio kauli za kimichezo kiukweli, ukifikiria kiundani kabisa kuna mambo mengine yanaumiza na unaweza mtu kamweka makofi.
Kwa umeumia sana kibeki.
Sio mimi tu, watu wengi sana wameumia. Kwanza mchezaji mwenyewe tangia siku ile mpaka leo anafanya mazoezi, yani hana raha, anasema kumbe ndo Tanzania ipo hivi.
Sasa ataondoka yule kwa stress hizi za mapema, si ataondoka.
Sasa sisi na yeye mchezaji watu wamemtuliza kule kina Aucho bwana, hii ndo Dar es Salaam, hii ndo Bongo, Bongoland. Kwa hiyo usipanic brother, tuliza munkari, fanya mazoezi, pambana. Hii vita leo ianzisha, tutaenda kuimalizia kwenye pitch. Yeye kaongea kwenye social media, watu wamefurahi na kutafuta kiki ya trend na nini na mambo mengine na kauli za kiushamba. Tuliza munka, hii ndo Bongoland, kuna mengi utasikia na kuyaona hapa bado. Kwa hiyo vita ihamishie uwanjani. Kwa hiyo akae attention ya AHMED ALLY na timu yake.